Jamani, wapi mnaenda? Wapi? Eh?
Sema vipi tena?
Na waulizeni mnaenda wapi?
Chumbani kwangu.
Chumbani kwako huyu nani?
Huyu ndo analipa kodi bwana wangu.
Sasa kama mpenzi wako si akupeleke kwake, wewe nyumba una?
Mimi nyumba ninaye. Ila hapa mimi ndo hapo ndo napoishi.
Wewe unaishi hapa?
Yeah, huko
Mbona tukuone asubuhi ukiamka?
Ndo kaja.
nilikuwa nimetoka.
Wewe bwana nisikilizeni. Chumba hiki nimepangisha mtu huyu mmoja. Wewe kama una shida ya mwanamume mimi nipo, Mshindo kaja juzi tu yupo hapa. Mbona mchukue akaingia ndani kwako akalala?
Hivi chameme.
Huyo Shemshindo na sitaila kama wewe. Sikiza nikwambie mzee, naona unataka kunichanganya. Nimekuja na bwana wangu ananilipia kodi. Wewe kama nani? Naomba utoke tusibuane.
Hebu tuishe tuongee bwana.
Jamani humu ndani hamuingii. Na kama mnataka nikiwashe leo ndo nakiwasha. Wewe bwana hapa unaondoka.
Mpenzi wangu, usijali.
Uingii humu ndani.
Sasa mzee sikiliza. Sasa wewe na uzee huu kweli uchukue bisikeli kama hiyo unaiweza kweli?
Wewe koma usiniambie hivyo, mimi mwenyewe utamu naujua, furaha naijua. Sawa sawa.
Sasa mzee katafuta wazee wenzio, hizi vitu tayari sisi tunaenda.
Wewe bwana ondoka bwana, mimi nimekwambia sikutaki. Wewe mtoe mtu wako.
Tulia mpenzi wangu, tulia. Huyu hana akili sawa sawa, tulia.
Mimi sina akili. Sasa ndo leo ndo mtanielewa kama nina akili au sina. Wewe bwana ungelikuwa mwanamume lijali ungepeleka wewe nyumbani kwako.
Hebu mzee tumia basi.
Wewe nyumba huna bwana.
Tumia ustaarabu basi.
Babu mgeni tena too much, nimechoka.
Tumia ustaarabu basi.
Naomba uondoke mlangoni kwangu. Nimechoka sasa.
Hapa ingii mtu mundani. Aingii mtu.
Masharti haya nyumba gani jamani? Mimi nimechoka jamani, babu mgeni, lakini mbona kama hivyo?
Eh, we zungumza, mkitaka kunipiga, mkitaka kuniua mundani aingii mtu.
Chameme.
Dapili, ngoja niite kwenye nyumba mchumba wangu sijali. Dapili Sabrina, nimechoka babu yenu, nimechoka tena too much.
Kwani kuna nini jamani? Ah, babu vipi?
Huyu nisikilize. Aliyepanga chumba hiki nani? Aya, sasa leo anatuletea kidume ndo tumuone, yani tumuone vipi anavyotaka yeye. Wanaume mundani hamna. Mimi nipo, Mshindo kaja juzi.
We mzee, toka kwanza hapo nje.
Nitoke nini bwana?
Walikuwa unatakaje kwa mfano?
Nilikuwa natakaje?
Eh.
Kama anataka kweli ana shida ya mwanamume, mimi si nipo au Mshindo aje alale humu, sio alete mwanamume. Huyu bwana angekuwa mwanamume timamu kabisa angepeleka chumbani kwake. Kwa nini yeye analetwa huku? Wewe bwana ondoka bwana.
Subiri kwa sababu yangu nikwambie kitu. Wewe si unataka mtu wewe akuchukue wewe.
Hey.
Unaweza kubadilisha hizi mvi zako zikawa nyeusi.
Naenda kunyoa hata leo, sio tatizo.
Ah, toka. Na pili mtoto mtoto.
Wewe bwana.
Hivi we mzee una matatizo gani?
Wewe baba samahani tuheshimiane, umesikia?
Nisikilizeni, nisikilizeni. Nisikilizeni, msinishike kama hivyo.
Ndugu yako umemleta ana masikio.
Bwana toka bwana.
Wewe bwana una hela kidogo.
Sasa ina kazi gani?
Hela kazi gani utaingiaje ndani na msa kwako una hela kidogo?
Shemeji, sio guest humu. Hamna kumpata mia.
Sio ngoja.
Wewe usimsikilize utakuwa wengine.
Mpenzi wangu mpe kesi, mpe Yola, mpe.
Hamna kumpa hela.
Kwa umempa hela nini huyu?
Na siku nyingine ukirudia tena mbweta kuwekea sumu, shakuchoka. Mambo gani jamani haya? Hii nyumba najuta kupanga, najuta. Habari gani jamani hizi mnazotuletea?
Basi, achana.
Da pili, mwambieni babu yenu mimi sijapenda hata kidogo, nimemind.
Basi achana.
Haya, kama nipende.
Jamani, mimi nimewaita kama baba mwenye nyumba au babu yenu, babu mgeni. Sawa sawa.
Sawa.
Kubwa kabisa nilichowaitia. Hii nyumba wewe mwenda wazimu wewe.
Kanipiga.
Wewe bwana tulia bwana kwenye kikao. Ana nyumba hii. Wewe alafu wewe.
Wewe.
Mimi mambo yote nakwambia ndio nataka kuongelea sasa hivi hapa.
Umzee
Juta saa nyingine mimi kupigia simu Mshindo.
kanipiga.
Bwana acha bwana hayo mambo bwana, tusikilizane bwana.
Endelee.
Wewe bwana jamani munisikilize vizuri. Mimi naomba hapa ndani tutafute suluhu ya hili jambo. Kila siku mundani kumekuwa kama katembea jini katembea ibilisi. Zohari watu wanapigana, mimi mwenyewe nishapigwa, nishatolewa damu mundani, nyumba yangu lakini naburuzwa saa nyingine. Naomba ndugu zangu tujifunze jinsi ya kuishi. Haya, wewe Pili una matatizo gani na mimi? Nilichokukosea hasa.
Babu, huyo ndugu yako ndo kwanza tumuelewe. Naona umetuletea yani kizongo tu hapa.
Sasa mada yako inasemaje? Afukuzwe imekuwaje?
Peleke hospitali.
Mimi siondoki.
Sasa kwa kwambia anaumwa huyu.
Mimi siondoki, nimekusikia, siondoki.
Tunachotaka si aondoke tu.
Siondoki.
Wewe bwana kelele bwana, usiharibu kikao bwana Mshindo.
Siondoki.
Wewe uko Tanga ulikuwa unakaa na vipi na watu? No, astaghfirullah. Haya wewe Chimeme.
Mimi naongea na wewe.
So, mimi nimekuchoka wewe. Sitaki kuona kabisa humu ndani. Na ile tabia yako ya kukaa pale mlangoni nikileta vibwana vyangu, sitaki nikuone. Afyo
Sasa kuna kitu kimoja cha mimi nakosea. Humu ndani wanaume tupo. Bora humu ndani alooa mmoja tu, Kimwendo ndo mwenye mke. Mimi msela babu yenu, bwana Mshindo msela, kuna kijana wangu Suma msela, kuna kijana wangu mmoja Kirodio, wote wasela. Kwa nini utoki bwana nje unatuvimbia sisi?
Mshindo kama huyo chizi kashatoka kunivua kofia hapa anapiga watu. Ukimpiga tu anapoteza fahamu.
Huyu kwenye mahaba anatulia wewe. We vipi bwana? Haya. Bwana Suma.
Mzee, mimi kiufupi bwana nimechoka, mmenichosha. Huyu aondoke pamoja na mwenyewe uondoke.
Aondoke huyu wewe kwako hapa. Kwanza wewe bwana ulikuwa sio kuongea maneno hayo. Wewe mwenyewe mnakaa tu hapa kwa nguvu ya mtu.
Unakera.
Kodi analipa mwenzio wewe unakaa.
Muulize kama sidaiani
Wewe bwana kelele bwana, una mada. Kirodio?
Mimi babu wewe unanielewa. Sinaga mbambamba.
Sawa.
Lakini hiki ninachokiona humu ndani nilikuwa naomba huyu tumtoe au tumpeleke hospitali.
Nitalifikiria jambo lako, nitalifikiria. Alafu wewe kijana, koma usituharibie kikao. Haya, wewe shu. Jamani.
Kanipiga.
Jamani nitakianzisha mimi, mnanijua varangati langu. Nitakianzisha mimi hapa. Tutakuwa tuelewani hapa. Haya wewe shu.
Unasemaje?
Alicholifanya jana wewe unakiona kizuri?
Kafanya nini?
Kafanya nini wewe unajua alichokifanya jana?
Sasa haya mambo mengine shu yanazungumzika. Sio kumtoa mtu, kumpiga, kumdhalilisha. Huyu mkubwa. Huyu kakosa mvi tu. Mkubwa huyu.
Mimi sijapenda hivyo tu.
Haya wewe Jaki, unajipya.
Mimi usimtaki, yaani mimi simtaki kabisa huyu.
Wewe usituletee hasira zako za mara.
Simtaki kabisa huyu.
Kwanza wewe mtu wa mara usituletee hasira zako bwana.
Anataka mnipige.
Ni watu wa mikoani vipi mbona mnakosa heshima?
Unataka nini?
Huyu aondoke humu ndani, simtaki humu ndani.
Aondoke nyumba umejenga wewe bwana. Wewe ongea dukuduku lako.
Nalipa
Wewe bwana tulia bwana wewe. Wewe kwa nini usikii?
Anataka nipige. Anataka nipige.
Akupige kufanya nini? Mimi nipo hapa. Ajaribu aone kama sijamvunja meno. Haya wewe Sabrina.
mzee wangu.
Kwanza babu, hiyo tabia ya kusema nyumba yako kwanza achana nayo. Hilo la kwanza. La pili, sio huyo tu mpaka wewe. Ondokeni, hatuwataki. Yaani kiufupi kama wao wanawataka, mimi hapa binafsi siwataki, tokeni. Mbona tunyanyasa babu na nyumba ya kwetu sisi wenyewe?
na cha kuongeza hapo, tutawapa hadi hela ya nauli, tutajichanga wote, mradi nyie muondoke, hatuwataki.
Mimi nitamsindikiza mpaka stendi.
Kwa hiyo we Mshindo tulia basi.
Semaje huyu?
Ah.
Tatizo sio kwa tatizo mjirekebishe mzee wangu.
Sio kujirekebisha, waondoke.
Tujirekebishe sisi. Sabrina sikiliza. Mimi kuondoka kwenye mji wenu sio tatizo, naweza nikaondoka. Sawa sawa. Lakini nitaondoka kwa muda nayotaka mimi. Sio nyinyi. Eti sijui mtu ajishaue, nipe nauli yako nikanywe sungura. Kama unaamua kunigea la pombe nipe. Sawa sawa.
Bwana, mimi naondoka kwenye hichi kikao, maana nishaona dalili hapa, huu wa kuondoka sio leo wala kesho. Hapo hamna wa kuondoka.
Bwana nikwambieni kabisa yule chizi bora alivyoondoka. Naombeni tuishi kwa amani. Sawa sawa, Mshindo. Wengine wake za watu utapigwa. Eh? Wewe ndugu yangu mbona unakuwa utulii? Da, jamani, huyu jamaa naomba kwanza nimtambulishe mumfahamu. Huyu bwana anaitwa Sheikh Mshindo. Ndugu yangu anakatokea Tanga. Lakini ndugu yangu huyu ana matatizo. Jambo la kwanza, asikii vizuri. Jambo la pili, huyu mtu ukimgonga tu hapa, kumbukumbu inapotea. Huyu hata kama alikuwa anaenda dukani anaweza akasema anaenda bichi na mpaka ione bahari.
Sasa babu, mtu wa namna hiyo sio umetuletea si wa nini?
Ah! Nimewaiteni kukuelekezeni matatizo yake huyu binadamu na yeye mapungufu yake. Sasa mkiwa mnatembea njiani mnamwachia kidogo sentimita, msimgusi, mnampagawisha. Ndio maana matukio hayaishi hapa.
Kwani milembe humu ndani?
Eh?
Humu ndani kwani milembe?
Sabina, huyu rafiki yangu mimi, kuwa na heshima. Ina maana huyu chizi.
Wewe muone.
Chizi wewe muoni kama chizi huyo.
Lakini
Bwana Mshindo, Bwana Mshindo, wewe hapa kuwa na amani.
ongea na babu yako.
Tuondoke.
Chai.
Eh?
Chai.
Chai itanywika tu, wewe twende. Chai tutaenda kunywa hotelini.
Haya.
Eh, twende. Eh?
Piga dapili.
Ah, bana vipi?
Fresh na kwaje?
Kama kawaida. Wewe mambo umeadimika sana.
Ah, nipo ndugu yangu.
Bwana, sikilize mwanangu. Kuna mchongo fulani hivi ambao nitaka nikupigia na simu.
Ndio.
Sema kuna maneno fulani niliwepo. Umeona?
Ndio.
Sema sio mbaya. Sikia. Kuna jamaa mmoja hivi ana chombo chake anauza kama milioni 3 hivi.
Ndio.
Huyu jamaa anatokea Mtwara.
Yeah.
Sasa nahisi baadaye nitakupigia simu. Sio unaelewa?
Ndio.
Yeye sasa kuna kitu kimoja mwanangu. Unajua inatoka wapi? Unajua kwa shemeji yako pale. Chameme.
Yeah.
Sasa mwanangu jana nimefika pale jana kuna mzee mmoja wangu kanitia boko mwanangu anamwambia.
Bwana.
Aisee. Kanitia mbaya kwambia yaani kiki likakaa nzio mlango nisingie wewe.
Ah.
Oya.
Bwana, huyo vipi huyo mzee vipi bwana? Ana kibusha kweli?
Mzee mmoja mwanangu kanitoa boko jana.
Wewe bwana mdogo.
Namba yenyewe hapo.
Haya, habari yako?
Safi kwa.
Haya, vipi mbona vichochoroni?
Hamna mzee wangu, ndio nilikuwa natoka maeneo na kuja zangu mtaani huko.
Sasa njoo kwanza tuongee kidogo.
Eh, tena mzee.
Ah, njoo basi kwanza.
Ah, wewe nani kwa moja.
Ah, fresh neno.
Sasa nisikilize. Mimi nina shida ya 2000. Maana nikikuonaga wewe bwana mdogo wangu mimi nakuwa nishapona mambo yangu.
Wewe mzee ushaanza majanga yako tena. Jana mpaka kunitoa boko mlangoni na nini mambo kibao rafiki yangu.
Ah, acha mambo hayo bwana. Wewe utakuja pale mimi nitakuwa sikufukuzi tena. Wewe ni 2000 nikanunua kikali.
Sema pigo lako nazoletea sizo. Vitu kama vile mtu anakuwa anazungumza ananiita pembeni nini na nini unazungumza.
Basi tusameane. Wewe fanya hilo kwanza nimekueleza.
Sema. Ah, mzee. Mungu hapa hesabu. Kama hapo sasa sina hela sasa. Tunasikiliza. Wewe una simu hapo nikutumie. Sasa wewe hapo sina nakutumia 5,000 hapo toe shilingi 4,000.
Andika.
Eh.
07 88 83 72 85 mwisho.
Ndio. Ndio. Oh. Jina Matimbo.
Jina itatokea Matimbo. Sawa?
Sasa nikutumia 5,000 mzee.
Basi changamka bwana.
Haina shida mzee.
We pale ukija kama nyumbani kwako.
Au si?
Hapo. Sawa. We Shu. Wewe. Hebu njoo.
Babu nini bwana ushaanza.
Sasa uko unapowahi unawahi pepo. Hem njoo basi kwanza usikilize wito.
Kimwendo anarudi muda si mrefu.
Kimwendo nani watu wameona spidi bwana, hebu njoo bwana.
Ah.
Hem kaa hapa kwanza. Chukua ndoo kwanza kaa.
Aya,
Unajua wewe Shu, hakuna mwanamke yoyote humu ndani anayekuzudi kwanza kwa uzuri. Hilo la kwanza. La pili, wewe mtulivu. Ni mwanamke mstaarabu uliotulia, hata hawa wajukuu zangu wewe hawajakuingia. Mimi nachukua kodi vyumba vyote hivi nane mzima, wakutumia naye sina. Sasa mimi nataka nikupe wewe nafasi hiyo tutumie mama, nakupenda. Mimi nataka nikubadilishie maisha. Sio unakaa na kile kibwa mdogo, kile kijanda wazimu kidogodogo. Kwanza mwendani. Wewe unaendana na yule mwenda wazimu yule. Mtu ana hasira kama sijui kitu gani atakuja kukuua yule siku yake. Umeelewa mama? Mimi nataka nikubadilishie maisha, tukale bata mbali.
Weshu.
Sasa kama nilivyokuambia mama yangu, usafi natakiwa asubuhi, sio unalala tu mnajisikia nyinyi usafi.
Wewe mzee wewe.
Hii nyumba ya watu bwana.
basi ngoja niwahi.
Safi gani?
Wewe bwana, hiyo ndo salamu.
Safi gani unahitaji kuwa alifanye wewe?
Sasa usafi wa nyumba, kwani wewe kwako hapa si umepanga wewe?
Wewe mzee, si nishakataza kuhusu mke wangu wewe?
Sasa mimi nataka nikuulize swali. Mimi umenikuta chumbani?
Nakuulizaje? Si nishakataza kuhusu mke wangu?
Wewe bwana usinipandishie bwana, wewe mtoto mdogo tu.
Kwa hiyo mke wangu namtongoza afu naambia sikupandishie, sio? Hivyo unanijua kweli mimi? Nakuuliza unanijua mimi?
Nakujua, si mpangaji wangu.
Vocha.
Bamia mchinja.
Baba mdogo Mshindo. Nimesahau nichukulie na mkate.
Kweli leo Ijumaa kweli nguo zangu chafu. Leo Ijumaa nguo zangu chafu, ngoja nikabadilishe.
Sio nguo, mkate.
Niende msikitini nikabadilishe, alafu vocha ndakuletea. Ngoja niende msikitini. Ndakuletea vocha, nikabadilishe nguo niende msikitini.
We baba mdogo Mshindo.
Kweli mchafu. Kweli. Nivae.
We baba mdogo Mshindo.
Naenda msikitini, nikitoka msikitini nakuletea vitu vyako.
Jamani sile hela yangu ile jamani wewe.
Naenda msikitini, nikitoka msikitini nakuletea vitu vyako. Alafu huyu mimi mjukuu wangu. Naenda naye, nikirudi narudi na vitu vyako na mwanao.
Wewe chizi, hebu nipe kwanza hela yangu.
Naenda msikitini, niachie, naenda msikitini.
Jamani. Babu! Babu! Wenda pili.
Mama yangu wewe, wasoma. Wewe nimekukataza mimi kuvaa vikanga kwenye nyumba hii.
Mzee vipi kwani?
Wewe usiniambie hivyo wewe Suma wewe. Wewe alafu mara nyingi mimi nakwambia wewe Suma, Suma sina kukataza mimi usivae hivi. Twende, mimi nakupeleka ulipo. Unaona ondoka kwa nyumba hii. Nataka kukuona katika nyumba hii. Ondoka Suma. Suma ondoka mimi.
Mzee vipi?
Mimi sikutaki nakwambia Suma. Suma. Suma ondoka.
Mzee vipi?
Nimekwambia kuna nyumba yangu sikutaki bwana. Wewe unavaaje kanga asubuhi mimi mwenye nyumba nivae nini sasa? Una ukirudi kwa mimi nakuumiza Suma. Mimi sikutaki katika nyumba yangu bwana. Wewe mtu gani unakosa heshima bwana? Yaani watoto wengine bwana sio wamezaliwa saa ngapi? Ondoka bwana sitaki. Kwanza chumba kimoja mnakaa watu wawili wanaume. Sasa mliona wapi mambo hayo?